Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Tumshukuru pia Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo mazuri, tumefuzu kwenda hatua ya 16 bora. Lakini kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga, nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana Coastal Union kwa ujasiri wao wa kuja uwanjani kucheza na sisi. Hali ilipofika sasa hivi itabidi Yanga tuwe tunazipongeza timu zinazokubali kuja kucheza na sisi kwenye mechi zetu. Kwa hiyo kwa niaba ya mashabiki wenzangu tuwapongeze sana Coastal Union, wameonyesha ukomavu mkubwa kuja kucheza na Yanga Afrika katika ubora ambao tuko nao. Tupongeze pia wachezaji wetu, wamejituma sana, na ukiangalia game situation ilivyokuwa baada ya kufunga magoli matatu kipindi cha kwanza, kisaikolojia players wakitambua kwamba tunakwenda kwenye FIFA break, kuna wengine ambao wanakwenda kwenye camp za national team, kwa hiyo ni kama intensity ikawa imeshuka, watu wakawa wanacheza kwa kurelax na tunalinda kile ambacho tumekipata. Dhamira kubwa ya kufunga magoli mengi haikuwa leo. Kuna dhamira tulikuwa tumeiweka, lakini kwa bahati mbaya dhamira hiyo hatujaweza kuitimiza. Kwa leo tumekuja kucheza kushinda kwenda kwenye hatua ya 16 bora na tumefanikiwa kwenda hatua ya 16 bora. Yes, tumefuzu hatua ya 16 bora kama mabingwa watetezi. Na ukishakuwa bingwa mtetezi pressure inakuwa kubwa, uweze kupambana kutetea tena hilo kombe. Moja katika malengo ambayo Yanga tumeyaweka msimu huu ni kushinda pia ile kombe la CRDB Federation Cup. Team tunayo, benchi la ufundi zuri tunalo, uongozi unao support upo nyuma ya hawa wachezaji, mashabiki wanachama wapo nyuma yetu. Tuna kila sababu ya kutetea tena ile kombe inshallah, na tutalipambania mpaka jasho letu la mwisho tuweze kutetea ile kombe la CRDB Federation Cup.
Dakika za.